Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mko dunia mzima. Hata sisi tuko sawa, tunaendelea kupambana hapa na pale, tukifikia kila mtu pale kwa site venye mnatuita pale, lazima tuwafikie, na nawashukuru sana juu ya kupenda ile kazi ambayo tunawafanyia. Tumefurahia sana juu tumeona kumbe ile kazi ambayo tunafanya ni kazi nzuri ambayo mmefurahia. Kila wakati nakwambia na wasalute sana juu ile kazi ambayo mnatupea tuwafanyie na juu ya kupenda ile kazi ambayo tunawafanyia. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Natumai mko wazima popote mahali mko. Hata sisi tuko sawa, tunapambana na kazi yetu kama kawaida. Ukiangalia hapa leo tuko nyumbani pande za Narok pale. Najua watu wa Narok walisema Musa umepotelea sana nje ya Narok, lakini nimerudi sasa, tuko pamoja. Lakini sasa tulikuja kuangalia project, ukiangalia nyumba vizuri iliwekwa ile roofing ya kitambo, na huyu client tu aliona venye tunafanya kazi pale, tunawapostia hapo kila wakati, akaniambia Musa, hiyo kazi ambayo unafanya ni kazi nzuri sana, naomba hata ukuje uangalie hii nyumba yangu venye iko, unitengenezee roof kama zile za CAF, zile ambao mnatengeneza pale Maralal, zile ambao mnatengeneza Ukambani, zile ambao mnatengeneza mahali yote ambao juu amekuwa akitufuatilia sana pale kwa mtandao, pale kwa TikTok, pale kwa FB, pale kwa YouTube, amekuwa akitufuatilia hapo na akaona zile kazi ambayo tunafanya ni kazi nzuri sana, na ndio maana ametuita tukuje tumfanyie quotation. Tulishafanya quotation yetu yote, sasa tuache akijipanga. Akishajipanga atatuita na tutawaonesha sasa hiyo project tukiwa tunaanza hii yote, tunaibomoa hiyo roof yote chini, tuanze fresh kama venye mliona ile nyumba ya Maralal tulibomoa yote na tukaanza fresh. Hata hii tutaanza fresh, tutabomoa hii nyumba yote, jengwe mawe juu kuna mahali nimeona kama ukiangalia ile nyumba ya kwanza, hiyo nyumba iko juu kushinda ingine. Kwa hivyo itabidi sasa ibomolewe yote iwekwe level, alafu sasa wainuliwe mawe, hiyo nyumba yote itoshane. Ndio kila wakati nakwambia pale, kitu ya muhimu sana kwa nyumba, lazima umake sure level iko sawa, kabiro iko sawa, na sasa mawe zote zitoshane, ikuwe level. Ndio hiyo roof tukiekelea pale, hiyo roof itakuwa level vizuri, na hiyo nyumba sasa itatoka ikiwa nyumba. Nyumba si nyumba tu, nyumba lazima umake sure nyumba yako pale iko level vizuri na roof imewekwa vizuri. Kila wakati nakwambia pale, nyumba ndio ikuwe nyumba, lazima hiyo nyumba ikuwe na roof smart. Eh? Lazima nyumba ikuwe na roof smart ndio hiyo nyumba ipate kutoka ikiwa nyumba smart. Kwa hivyo tutarudi tena tukikuja kuanza hiyo project, kisha bomolewa hiyo roof, tutaibomoa yote na inuliwe hiyo mawe sasa ikuwe level moja, ndio tukuje tuanze kutengeneza hii roof. Hii ni mwanzo tu ya hii video, tumewaonesha ikiwa tumekuja kwa site. Ndio sasa tukikuja kuanza hiyo project mtaona ile kazi ambayo tutakuwa tumewafanyia. Kila wakati nakwambia usiogope, hata ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa Ethiopia, tutafika pale na tuangalie nyumba yako venye iko na tukudekoretie nyumba yako itoke vizuri sana. Tukutanie hapo kesho mahali panaitwa Akadhundo pale kwa kina Uhuru. Mahali tunafanya tu kazi pale, tunaona kwa kina president pale mwenye alitoka juzi. Tuko hapo tunaendelea na kazi yetu hapo ya roof ya Dekra. Tunaweka mabati ya Dekra pale. Hiyo nyumba ni kadogo, ni ya mkulima mdogo. Na kila wakati nakwambia pale, sisi tunawafanyia mkulima mkubwa, mkulima mdogo, tunawafanyia kila mtu. Kwa hivyo usiseme pale ati Musa tu anafanyia wale wakulima wakubwa. Hapana, hata ukiwa pale unahitaji hiyo nyumba yako itoke vizuri, nitafute kwa hiyo namba yangu iko hapo chini tu kwa skrini yako hapo, unipigie kwa hiyo namba tufanye biashara pamoja. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Wacha nikwambie hiyo namba ndio usisema ati sikukuambia namba, sikusema namba. Namba ndio hiyo, andika hapo 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Kama hujasikia, 0797 327 257. Kama uko hapo YouTube, make sure umesubscribe my YouTube channel. Hapo TikTok make sure umenifollow ndio muonange ile kazi ambayo tunawapostia hapo kila wakati, kila siku. Muonange, msiseme ati ah, huyu jamaa niliona alipost kazi mahali sijui nitampata aje. Manze, ukisubscribe YouTube utakuwa tukiposti kitu hivi inakuletea hapo kwa simu yako hapo juu. Hapo TikTok bado unifollow. Kwa majina anajulikana tu kama Musa the King of Roofing. Kila wakati nakwambia Mungu awabariki clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, nawapenda sana. Ile tu kitu mimi naomba ni kazi ya roofing peke yake pamoja na gypsum. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu mbele.